God. He is I am that I am, the Ancient of Days, the beginning and the end, the Alpha and Omega. I am that I am, God who never change. Oh! Thank you, Jesus. Bwana, tunaomba kwa ajili ya neno lako ambalo nataka kunena mioyo zetu mahali hapa. Wakati kama huu Bwana, tunaweka moyo wetu wazi kwako ili ukanene na nafsi yetu, ukanene na ufahamu wetu, akili yetu Bwana, kile ambacho umetuandalia mahali hapa siku hii ya leo Bwana, likawe la msaada ndani ya maisha yetu, likawe na msingi, likawe na nguvu, likatende jambo ndani ya maisha yetu, maana wewe ni Mungu peke yako, haujawahi kushindwa. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu aseme amen. Thank you, Jesus. Kama kuna mtu akona Biblia yake afungue nami katika kitabu cha Waefeso, na nitaomba utaguzaguza hapo kidogo tu, sijui unaenda wapi. Amen. Nataka ninene kwa muda mfupi sana, kwa dakika kama 15 tu, kisha tuondoke mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikasome na mtu katika kitabu cha Waefeso chapter number 6 verse number 12 and 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mfalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza ili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 10 nasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tupo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze juu ya neno hili kwa dakika moja tu na tukaondoke mahali hapa. Praise be to Jesus. For the Bible says that in the book of Ephesians chapter number 6 as from verse number 12. Biblia inasema kwamba kwa kuweza kuzipinga, sorry, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili ninajua tumelisoma kwa siku nyingi, tumelisikia kwa muda mrefu, lakini kwa sasa nataka tupate tu muda mchache sana, dakika kama 15. Kuna jambo ambalo nataka nizungumze juu yake pale. Sitaki kunena juu ya damu na nyama, maana damu na nyama mnaelewa, lakini nataka ninene juu ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ninene sana juu ya nguvu hii ambayo tunapigana nayo, ambayo tunashindana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, tunaposema kwamba tunaenda vitani, vita inamaanisha vitu vingi. Praise be to Jesus. Tunaposema kwamba tunaenda kupigana, asubuhi tukitoka tulikuwa tunatoka nyumbani tunasema kwamba tunaenda kutafuta. Hatujui kama tutapata turudi nayo ama tutaenda kutafuta na tukose na turudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka nichukue muda huu nikafundishe jambo kidogo tu kuhusu nguvu hii ambayo Mkristo anaweza akapambana nayo. Haleluya. Maana watu wengi wanajikuta kwenye jaribu hizi, wanajikuta kwenye vita hizi pasipo na kujua ama kuelewa ni nini ninapigana nacho, ni nini ninashindana nayo, ni madhabahu gani ninashindana nayo, ama ni sauti gani ambayo ninakataa ama ninapingana nayo. Praise be to Jesus. Biblia inaposema kwamba tunapigana, hatupigani juu ya damu na nyama, inamaanisha tunacho kile.
Ambacho tunapigana nayo si kitu ambacho tunaweza tukaona kwa macho. Praise be to Jesus. What we are fighting is not what we see with our flesh eye. That's number one. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema kwamba nataka tuzungumze juu ya nguvu ambazo tunapigana nazo, ya kwanza ninajaribu kumaanisha nini? Lazima tunaposema kwamba tunaenda kupigana, lazima tujue ni nguvu gani hiyo ambayo tunaenda kupigana nayo. Kama leo hii wanajeshi wetu wakaondolewa kwenye nchi hii, waambiwe kwamba nenda katika nchi fulani, mnaenda kuingia kwenye vita, lazima waelezwe watu ambao unaenda kupigana nao ni watu wa aina fulani. Praise be to Jesus.
Amen.
Tumeona nchi yetu, wanajeshi wetu walipokuwa wanaenda Somalia, hawakuambiwa kwamba mnaenda tu Somalia, waliambiwa nendeni Somalia, kuna kikundi haramu ambao kwa majina inaitwa nini? Al-Shabaab. Wanapoondoka kwenye nchi, wanaondoka wakijua wanaenda kupigana na nani? Majeshi ya Al-Shabaab. Walipoondoka wakaenda Haiti, walielezewa kundi ambayo wanaenda kufanya nini? Kupigana nao. Ila sisi Wakristo tunaoitwa kwa jina ya majeshi ya Mungu hatuelewi wala hatujaelekezwa wala hatujaambiwa jeshi ambao tunashindana nao ni jeshi ambao wanakaa aina gani. Ndio maana vita inapoinuka mbele ya Mkristo tunashindwa. Haleluya!
Amen.
Ndio maana Wakristo wengi wanapoingia kwenye majaribu wanalemewa, wanashindwa kupita jaribu lile, maana wanaopigana nao hawajui. Praise be to Jesus. Biblia inaposema kwamba tujiandae, tuvae zana za vita. Zana za vita ambazo tunavaa ni vitu ambazo zinakaa aina gani? Ni vitu gani ambazo tunafaa kutembea nazo wakati vita inapokuja, na ni vita aina gani tunaweza tukashinda? Praise be to Jesus.
Amen.
Biblia inasema kwamba tufunge viuno zetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuweke silaha zetu tayari. Silaha ya Mkristo ni ya kupigana vita ambayo inakaaje? Unajua Wakristo wengi sisi tunasema kwamba tumeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi najua Mungu ananijua na ananipenda. Kila jaribu atanishindania. Hawezi akakushindania kama haujasimama na silaha zako za vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Silaha ambayo Mkristo anafaa kubeba ni neno hili la Mungu ambalo limebeba ushindi wake. Silaha ambayo Mkristo anafaa kutembea nayo ni maombi. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba tukeshe tukiomba, maana hatujui muda au wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wote tunafaa kukesha tukiomba. Kukesha na kuomba sio kwamba kukuja kulala hapa kanisani usiku mzima ukiomba. Kukesha kuomba ni kwa kila majira unakaa ndani ya maombi. Kila masaa unakaa katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yesu baada ya kuomba akakuja kujaribiwa na shetani. Siku moja nikasema kwamba Yesu hakuwa na shida ya kubadilisha jiwe liwe mkate. Yesu hakuwa na shida ya kuruka kutoka juu na kushuka chini. Alikuwa na shida na aliyemwambia neno hilo. Praise be to Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ambazo tunapigana nazo ni zile laana ambazo zinatufuata, zinatuzuia kusonga mbele. Nguvu ambazo tunapigana nazo ni zile sauti ambazo zinatuita nyuma wakati tunasonga mbele. Nguvu ambazo tunapigana nazo ni zile vizuizi ambazo zinasimama mbele ya mtu wakati unajaribu kusonga, inakuambia kwamba hauwezi. Hizo ndizo forces ambazo Biblia inanena juu yake. Wakati unasema kwamba mwaka huu nataka nikabadilishe lifestyle yangu, unasikia sauti inasema you cannot make it, maybe you try next year. Those are the voices Those are the forces that we are fighting. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
In fact, sisi hata tuna shida na wachawi wala waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Because watu hao tayari wako chini ya miguu yetu. Anayekaa chini ya miguu yako hauna muda wa kubishana naye. Praise be to Jesus. Sisi tunafaa kupigana na vitu ambazo zinatuchelewesha kufika katika hatima yetu. Biblia inasema kwamba tutakanyaga juu ya inge na nyoka, zitatuuma hata kama zitatuuma haziwezi zikatudhuru. Hivyo ndivyo hata mtu anaposimama kinyume na maisha yako, aseme nini? Asimame kinyume na huduma yako, asimame kinyume na kazi yako, asimame kinyume na biashara yako, haifai kukutingisha. Maanake nini? You know what you are fighting. Praise be to Jesus. My fights are not blood and flesh. Hallelujah. Unapopigana na mchawi ambayo bado anatembea bila nguo, unajichelewesha. We have to fight the spirits that we don't see in flesh. Sometimes unaangalia familia yenu, unaona watu wanasema hawa wameridhika, lakini ukiangalia ndani kuna kitu unaona bado inakosekana. That is what you are supposed to fight. Hallelujah. Unaangalia kwenu, naona kwetu tunasoma mpaka tunafika form 4. Sisi shida ya masomo hatuna, lakini hata baada ya masomo hakuna matunda ambayo inatoka kwa hiyo masomo. Kuna sauti hapa ambayo Biblia inasema kwamba ndiyo tunapambana nayo. Praise be to Jesus. And we have to fight until that day matunda inaanza kuonekana. Kama kwetu watu walikuwa wanasoma na wapati kazi, mpaka uanze kuona watu wanaanza kufanya kazi. That is the force you have to fight. Kama watu walikuwa wanaenda wanaoleka wanarudi, you have to fight until you see mtu mmoja ameenda na hajaenda kwa kuibiwa, ameenda kwa harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watu kwa familia ni kazi ya kawaida, kazi za rejareja, you have to fight until you see someone from your family anainuliwa to the next level. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli, amen.
And you cannot win that battle usipojifunga na masilaha. Bwana Yesu asifiwe sana. In the eyes of the Philistines, Daudi alikuwa mdogo, lakini kwa sababu ya kujifunga neno ilimgharimu muda mfupi kupigana na Goliath, akamweka chini. Haleluya. Machoni mwa watu Farao alionekana kama mbishi, kama yule ambaye anafaa kuogopewa, lakini kwa sababu Mungu alishakaa pamoja na Musa, akamwambia cha kufanya. Akamwambia Musa, nendeni na Herode, atakapobadilisha nyoka na wewe weka fimbo chini, litakuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo naye Musa alipofika na Herode, Farao na wale majusi wake walipobadilisha fimbo zao zikawa nyoka. Musa akamwambia Herode, akamwambia who was he? The guy he was working with, alikuwa anaitwa nani? Akamwambia Aaron, liweke fimbo lako chini. Bwana Yesu asifiwe sana. So it means whatever you are fighting, if you have the weapons, he will give you tactics to win the battle. Bwana Yesu asifiwe sana. The forces of Mwengenye, God will give us tactics and weapon we have already with us, which is the word of God. Now we only need tactics on how to fight the spirits of where? Of Mwengenye. We have to get the tactics to fight the forces of our families. Baba yangu alitamani kuishi na kununua gari pengine na kujenga nyumba nzuri, hakulijenga kwa sababu ya forces. Pengine mama yangu alitamani kuweka maisha fulani kama watoto wake, lakini hakuweza kwa sababu ya forces. I have to do it. Praise be to Jesus. Because now I have the weapon, which is the word of God.
Haleluya.
Amen.
Chapter number 13, Biblia inasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya hiyo, kwa sababu hiyo tueni silaha zote za Mungu. Because the forces we are fighting, if we don't have the weapons of God, we cannot win. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why the Bible says, kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya miungu ambayo tunapigana nayo, kwa sababu ya vita ambayo tunapigana, we have to put on the garments, the weapons of God. Because somebody you are fighting alishatengeneza silaha, alishachinja mbuzi yake, akajipaka damu, akachinja kuku, sijui akafanya nini, ameenda sijui amelala wapi mwezi mzima, anajitengeneza. So as you also, you have to prepare yourself, because hakuna madhabahu hutengenezwa pasipo sadaka. Praise be to Jesus.
Amen.
Kwa sababu hakuna madhabahu hutengenezwa pasipo nini? Sadaka. Madhabahu ambayo yanakupiga, madhabahu ambayo yanakutesa, kuna gharama ilienda pale. Praise be to Jesus. And that's why we have to put on. Si kama kuna mtu kwa Biblia ya Kizungu ndio inaitwa vizuri. Kwa sababu ya hiyo, tweni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu. What does the Bible mean?
Verse 12 ama 11.
Verse 13.
Wherefore, took unto you the whole armor of God, that ye may also be able to withstand in the evil days.
Wachia hapo mwanzo. First we have to put on the garments of God so that in during that day, during that time, that moment of evil, we overcome. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa maovu wakati gani? Wakati ambao shida imekushika mpaka umefika mwisho, unajiwaza kwamba hapa mahali nimefika ni kama hata Mungu mwenyewe hayuko. Haleluya.
Amen.
Wakati wa maono wakati gani? Wakati unaona vitu haviendi sawa, heri ufanye chochote ambacho utafanya ili ukapate hata na chakula ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusipovaa silaha za Mungu hatutashinda kama Wakristo. Tusipovaa silaha za Mungu adui zetu watatuweza. Tusiposimama na neno hili tutabaki pale tulipokuwa, na hata tutabaki hapo, hata tutazimia zaidi. Praise be to Jesus. For a Christian to win against these forces, you need to wear, to dress, kuvaa silaha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha za Mungu si mavazi. Haleluya. Si kwamba uvae kanzu, si kwamba uvae kola. Biblia inaposema kwamba lazima uvae, lazima uvae. Biblia inasema kwa Kiswahili inasema kwamba kwa sababu ya hiyo tueni silaha zote za Mungu. Silaha za Mungu sio kwamba kutembea na Biblia kama umeibeba hivi pasipo na kuelewa kilicho ndani. Maana kuna watu wengine nasema naona wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. And ukiambiwa hata soma andiko moja kwenye Biblia hiyo, unaanza kufikiria. This it has power when you know things that are inside. Na kama uielewi basi hata kuibeba ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unasema mwaga maji, maji ya mama ama inaitwa nini? Hivi mwaga kwa kitanda hivi, weka msalaba. Haiwezi ikakusaidia wakati wa maovu. Praise be to Jesus. Maji takatifu. Apostle, msalaba ya Yesu kwa mlango, kwa dirisha, kwa kitanda. Hallelujah. He is no longer on the cross. Hiyo msalaba unabeba ni ya bure. He is no longer there. Praise be to Jesus. Lazima tujue silaha ambazo Biblia inanena juu yake ni silaha gani.
Haleluya. Mpaka microphone inazima, haitaki niseme hiyo. Silaha ambazo tunafaa kutembea nazo ni silaha aina gani? Unapotembea na msalaba, Yesu hayuko kwa msalaba, alishatolewa kwa msalaba, alishaenda akazikwa, akaenda kuzimu, akachukua funguo, yuko na Baba mbinguni. Unapotembea na msalaba unajibebesha mzigo bure. Alikuachia neno peke yake. Praise be to Jesus. Unaposema kwamba mimi acha nitembee na rosari, nikitembea na hesabu, unahesabu una hizo ni marinda. Praise be to Jesus. They can, yani haziwezi kashinda vita yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli.
Hatunavaa kanzu ya Maria, unatembea na ya white, ndio pepo ikikuona uone wewe ni mweupe. Kuna watu walienda kuondoa mapepo, mapepo akamwambia nini? Paulo unayemuita ninamjua, Yesu unayemuita ninamjua, lakini wewe nani? Praise be to Jesus. When we talk of the garments, mavazi ya vita ya kupigana na hizi maroho ambazo zinatutesa, lazima tujue ni vitu vigani, maana tunabeba vitu ambazo zinatuharibia wakati pasipo na kubeba ile ambayo ni mwepesi. Praise be to Jesus. Kutembea na maji kwa baba na kubeba neno ndani ya moyo wako, gani rahisi? Anayebeba mzigo mzito ni nani? Wakati wote vita inainuka, mizigo inakuja mzito. Unakumbuka Mathayo 11:28 inasema kwamba njooni kwangu mliolemewa na mzigo, na mimi niwape mwepesi wa kubeba. Ambia Mungu, hii ambayo imekuja hii ni mzito, siwezi beba, mimi nibebe ulivyosema wewe. Na kuna mwingine anabeba maana anasema Maria, Baba, no, it does not work that way. Praise be to Jesus. Hivyo ndivyo tunapoteza muda wetu. That's how we are wasting our times. Ndio maana mtu anakuja na kuambia, what can you tell me? Mimi nimeokoka 20 years ago, wewe umeokoka jana. What do you know about the word of God? Naulizanga, na wale wapumbavu vijana walipozeeka, kwani walikufa kabla wazeeke? Walizeeka. Praise be to Jesus. So kuna uwezekano wa kufika hata na huo umri, lakini ukakosa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus. Nguvu ambazo tunafaa kupigana nazo ni zile ambazo zimetuzuia, ni zile ambazo zimetutesa, ni zile ambazo zinasema kwamba wewe hiyo kazi unafanya haitakufanikisha, ni ya kusema hiyo ndoa ambayo umeingia hautakaa, ndiyo kusema hao watoto ambao umezaa hutawaona wakikua. Hizo ndizo maroho ambazo tunapigana nazo, na tunapopigana nazo Biblia inasema kwamba tuvae zana za vita ndio tushinde. Sijui kama kuna mtu ananipata hapa. Tunaweza tukashinda vita zote, apostle. Gari ambayo haijaonekana kwetu inaweza ikaonekana. Nyumba haijawahi kujengwa kwetu inaweza ikajengwa. Yaani heshima ambayo ilitoka haikuwepo kwa jamii yangu inaweza ikapatikana, lakini kwa njia moja, tutakapovaa zana za vita ambazo ni za nani? Za Mungu. In the spiritual realm, kama vitu zinafanyika huko ni mingi kuliko zile unaona zinafanyika hapo. Ile jam iko in the spiritual realm ni tofauti na hiyo unaona hapa. Unaenda junction unasema huku kuna watu wengi sana. In the spiritual realm kuna vitu zinabadilishana tu hivi. Because zikipoteza hata sekunde moja, kuna mambo yao huenda imeharibika ama imetengenezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. In the spiritual realm vitu zinaenda mbio sana. Tunapovaa zana za vita, tunapokaza kiuno, Biblia inasema kwamba ukaze. Inasemaje? Biblia inasema mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani. Diri ya haki kifuani. Kuvaa diri ya haki kifuani.
Haki ya Mkristo inatokana kwa neno la Mungu. Maana tunapoingia kwenye vita tunasema Bwana, neno la Mungu, neno lako linasema, kwa sababu hiyo ndiyo haki yetu. Constitution ya Kenya ni haki ya Wakenya, lakini kwa sababu sisi ni zaidi ya nchi hii, our constitution is in this world. Constitution of Kenya maybe inasema kwamba mtu ambaye anafaa kufanya kwenye ofisi ni mtu ambaye amehitimu chuo kikuu, lakini constitution ambayo tunafaa kuweka kifuani inasema kwamba hata kama haukufika, ninaweza kukufikisha. Tuvae diri za haki kifuani, tuweke neno hili kifuani mwetu, ndani ya mioyo yetu. Tunapotembea tunajua kwamba haikuwa inawezekana, lakini kwa sasa inawezekana. Niliambiwa kwamba nisipofanya hii na hii sitafanikiwa, nikisipojenga vile waliniambia nijenge nitakufa. Ukishavaa diri ya haki, ukishaweka neno la Bwana ndani ya moyo wako, chochote ambacho adui anakuja nazo unatembea juu yake hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu anatembea juu ya magonjwa tu. Watu wanaona anakufa, lakini yeye anaona ushindi. Praise be to Jesus. Because amevaa diri ya haki. Mke wake anapoenda kumwambia simtusi Mungu huyu ufe, anasemaje? Nilikuja bure, nitarudi bure. Kwa sababu gani? Aliyopata anajua yalikuwa ni bure. Anachokuhitaji ni kuona uzima wa milele. Unapovaa diri haki kifuani mwako, hata yale haikufaa wewe unaipokea. Haukufaa pengine kuheshimika mbele za watu, utaheshimika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo akadhulumiwa, Yesu akaambiwa kwanza, kwani mtajui huyu ni mnyang'anyaji? Mbona anaenda kumtembelea? Alipomvaa Kristo mioyoni mwake, aliyarejesha heshima yake, akarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uwezekano kuna vitu tumevipoteza. Kuna uwezekano kuna heshima haipo kwetu. Kuna uwezekano kuna vitu vinatutesa kifamilia. Lakini tukimvaa huyu mwanaume, ushindi tunaupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Forces ambazo tunapigana nazo ni vitu ambazo vimesimama mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu na nyama hatupigani nayo tena, maana mwili hii utabaki ulimwengu. Sijui nani alikuwa ananiuliza, I think Mama Zawadi alikuwa ananiuliza hii wiki, ati kwamba mbona mtu akifa hawamuiti tena ati kama walikuwa wananiita damu, wakati nimekufa hawataniita damu, watasema mwili. Because Dan has gone, the body has remained. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mwili hata uite Dan mara 100 haitawahi itika, kwa sababu Dan amefanya nini? Ameenda. And that is the force. Bwana Yesu asifiwe sana. Force is something that is in us, iko ndani yetu. Yaani apostle, wewe kama wewe hivi watu wanakuona kawaida, lakini kuna mahali ukienda kuna force. Ikiona force ambayo umeingia nayo zinaanza kukataa. Nasikia mtu anasema me I don't feel comfortable being here because forces are fighting. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mahali ukienda unakataliwa because the force ambayo umekuja nayo na ile force ambayo iko pale haziendani. Ni kama uwashe taa, giza itaondoka tu. Ukizima taa, giza itarudi. That's how force is. Forces are fighting. Because if you are fighting forces, it means we also have force in us. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni vita ya maaskari, hautaona mwanajeshi. Haleluya. Kama ni vita ya nchi kavu, watakaopigana ni Kenya Defence Force. Lakini kama ni vita za hewani, kuna wale ambao wanaitwa Air Force ambao wako na silaha za kupigana vita za anga. Kama ni vita ya maji, kuna wale wana silaha na vyombo vya kufanya nini? Kupigana baharini. Kila mtu anakimbia tu kwa laini yake. So force that you are fighting, it's somehow close to your force. So if you don't win, it will win against you. Haleluya. Lazima tuvae zana zetu, lazima tufunge kanda Vizuri. Tuseme hata kama ni ngumu, hata kama inaonekana kwamba haiwezekani, I only have faith in Christ that it is possible. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama juu ya miguu yako. Kuanzia leo hii, I know this verse you have been reading. Najua umeimaster. Vita ambayo tunapigana si za damu na nyama. Hiyo wachana nayo. Hapo umepita. Tunaingia kwa force. Force ambayo tunataka kupigana nayo ni force ambayo imetuzuia vitu vingi. We have been planning to have these meetings for a long time na imekuwa ikifail. That is the force that we want to fight. We have been planning kanisa yetu tuijenge, Mungu afungue milango, mambo yafanyike, and imeshindikana. That is the force that we have to fight. Praise be to Jesus. Kanisa watu wanakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the force. You have to pray for your brother. You have to pray for your sister to fight against that force. Praise be to Jesus. Trust me. Jumapili utaona kuna watu wengi watakuja, si kwamba watakuja kwa ibada, lakini watakuna kitu kitawaleta wakuje waone inakuwaje, because there is something to happen. Praise be to Jesus. But we have to pray against the forces. Mtu akikuja habaki, asiende. Mtu akiingia amwone Mungu, asirudi bila kumwona Mungu. Praise be to Jesus. Inua mikono yako juu. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya neno lako ambalo umezungumza nasi. Bwana, umetueleza kwamba Bwana, vita ambazo tunapigana kweli tumejua kwamba si ya damu na nyama, bali tunapigana na ufalme ambao ni wa giza. Bwana wangu, ninaomba usiku huu wa leo, chochote ambacho adui alikuwa amekifunga ndani ya maisha yetu, alikuwa amekifunga ndani ya huduma yetu, alikuwa amekifunga ndani ya biashara yetu. Bwana, ninaposhuka chini ya madhabahu hii, kila roho ambayo alikuwa yananena kinyume, kila sauti ambayo ilikuwa inainuka kinyume, kila nguvu, kila upinzani, Yesu, ninaomba kuanzia sasa Bwana ukashushe moto wako, ukashushe kibali, neema Bwana juu ya maisha yetu. Tunalichukua neno lako tunaliweka ndani yetu. Kila vita, kila silaha, kila ufalme Bwana ambaye itainuka kinyume nasi, ninaomba wewe ni Mungu ambaye unafanya na unatenda. Fanya siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba na kuamini.
Amen.
And may the grace be with us now.